Kwa majina naitwa Esterina Gerson Mbilinyi, natokea kijiji cha Mago. Upande huu kwenye jamii tumeathirika sana wanawake. Kwa nini? Wababa wamebweteka sana, wanakunywa. Labda kama nitakuwa nimetumia lugha tofauti wataniwia radhi. Wanakunywa mno pindukia. Unakuta mama ameachiwa mzigo mkubwa, pia ametelekeza familia. Vijana ni wachapakazi, ni watafutaji sana, lakini wanaishia kwenye pombe. Pombe imewaathiri sana vijana wengi. Kijana yupo tayari kafanye kazi ambao akapasua, akafanya nini, akapige boda, lakini mwisho wa siku anatokomea kwenye pombe, mama amemwachia familia. Ushauri wangu ni serikali. Serikali ijikite sana kuelimisha, elimu ipite. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ulinzi na usalama utusaidie sana kupita doria, kwa sababu watu wengi huuza pombe muda usio wa kazi, yani ule muda uliopangwa, muda ule uliopangwa wanapitiliza ule muda, ndio unaowafanya watu wafanye sana starehe. Kwa hiyo tunaomba ule watu wale wenye mabaa, wenye magrosari, wenye virabu wapewe elimu zaidi, nadhani hiyo kidogo labda itapungua. Pia maoni yangu mengine, pombe zinazokuja, viwanda huko vinatengenezea pombe. Pombe zinazokuja ni kali, vijana tunakosa nguvu kazi. Unakuta kijana ndani ya miaka miwili ameshazeeka, amekunywa pombe kali. Kuna master, kuna konyagi. Unakuta kijana amekunywa zile pombe za kupindukia, yani zenye makemiko makali. Unakuta kijana hana nguvu tena, amekuwa tegemezi kwa mzazi, anamtegemea.
Edgar Christopher Sanga ni mkazi wa Mago na ni mzao wa Mago. Madhara yapo tena ni makubwa. Ukija kwa upande wa masuala ya afya na kiuchumi, madhara yapo. Ukija upande, tunaanza na masuala ya afya. Unywaji pombe kupita kiasi unakuhatarisha wewe mwenyewe binafsi kwa masuala ya afya. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano kwamba kuna kuunguza ini, ambapo kisha unguza ini tayari utashindwa, mwili wako utashindwa kuchuja ile sumu vizuri, baadaye utashindwa, mwili wako utashindwa kukabili magonjwa mbalimbali, kwa afya yako itateteleka na mwisho wa siku utapelekea mpaka umauti. Unaona, kuna issue ya sina uhakika nayo, lakini huwa inazungumzwa kwamba maji yanajaa kwenye mapafu. Hiyo inahusishwa pia na masuala hayo hayo ya pombe na sigara pia, uvutaji wa sigara, unaona, inaathiri upande wa upumuaji, kwa inakupelekea mpaka kifo. Ukija upande wa kiuchumi, binafsi vijana wengi sisi tunapenda sana kutumia vilevi, pengine bila kujua hata madhara yake kiuchumi. Mimi naweza nikatolea mfano, leo hii soda inauzwa shilingi 1000, sawa, bia inauzwa shilingi 2500. Umeona? Wewe hauwezi ukanywa bia, hauwezi ukanywa soda moja, lakini unaweza kumaliza kreti la bia. Kreti la soda ambapo tuchukulie mfano linauzwa 15,000, bia linauzwa 45,000. Sawa. Wakati huo ungetumia ile 15,000, shilingi 30,000 ungetumia kitu cha maana, ungefanya maendeleo. Na muda mwingine pombe inakusababisha yani unakosa maendeleo, yani unakuwa huna maendeleo hata kwenye jamii, jamii nayo kuzunguka inakuwa haikuelewi kwa sababu unapata hela ndio wanakuwa wanafanya kazi. Na vijana hasa wakati Lupalilo, hata wilaya Makete tumejaliwa sana uchapakazi. Tunachapa kazi, tuna vitega uchumi vingi, tunapata hela, lakini tunachokifanya kwa asilimia kubwa hakionekani kwa sababu ya pombe. Naona ulevi kupindukia. Binafsi mimi nilikuwa napenda kushauri hata vijana wenzangu tuweze kuachana na hivyo vitu. Tuweze kuachana na hivyo vitu. Binafsi mimi binafsi situmii hivyo vitu na naona madhara kwa wenzangu wanaotumia. Kwa naomba Mungu na napenda nisijiingize kwenye hayo maswala kwa sababu itaniletea shida baadaye kiafya na kiuchumi pia.
Ambapo sasa kama mtu unakuwa unashinda kwenye pombe, hata muda wa kufanya shughuli zako za kilimo pia unashuka. Kwa maana hiyo uzalishaji unashuka. Kwa maana hiyo unakwepa majukumu ya kulea watoto kwa sababu huna nini? Huna chakula. Pia we mwenyewe hadhi yako inashuka kwa sababu utakuwa mwisho wa siku unaweza ukawa omba omba. Mwisho wa siku ukaweza ukapata maradhi ambayo ni ya kudumu, kwa maana kwa sasa hivi tunatembea na afya zetu ndo za hivyo hivyo. Kunavyokuwa umeshinda kwenye pombe muda wote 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 wote, inafika ini linachoka, figo zinachoka, kwa sababu mwili wako utakuwa umejaza sumu. Kwa hiyo ni madhara mojawapo, lakini madhara mengine utashindwa kutimiza wajibu wako wewe kama mwanafamilia, Kuna matunzo ya watoto utafeli.